Lakini kitandani wanaume wangu anasikia vua basi, vua, sifanyi sana, nafanya kidogo tu, naingiza kakichwa, yani anapokasisitiza utasikia kakichwa tu, yani ni kidogo. Ushangaa mtu kaingia mzima na miguu yake kapeleka, afu alikudanganya kakichwa. Yani wanaume ni waongo. Mimi siwaaminiki nyinyi viumbe kabisa. Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mambo zenu, hello, habari, karibuni sana kwenye kipindi chenu kizuri sana. Mimi naitwa Baby Mama, asante kwa sapoti zenu ambazo mnaendelea kunipa. Bila nyinyi hakuna mimi. Asante kameramani pia. Leo bwana kuna mada moto, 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 moto. Hivi ni nani muongo kati ya mwanamke na mwanaume? Waongo waongo sana kwenye mapenzi, yaani waongo, waigizaji wazuri na nani? Pande wangu mimi ni mwanamke, ila naona wanaume ni waongo sana tena sana, yani sana, yani ninavyoongea sana ni sana. Sisi ni waongo kweli, lakini hatujawafikia wenzetu hawa, maana ni waongo na pia ni waigizaji wazuri. Kwa nini hawa wanaume wamezidi uongo? Kwanza nyinyi mnajua kutudanganyaga sana. Ukinitongoza ya kwanza, ya pili, nimekukataa, utaenda kunikodia gari. Utasema la kwako. Utasema unafanya kazi sijui benki kuu, utaniambia una hela, yani utajitahidi siku hiyo ukusanye kusanye ukakope ukakope, ili mradi tu mimi nikuone kweli wewe una hela. Kwa hiyo wanaume kwanza hapo tu mnatushinda tabia. Yaani hapo kwanza, yani nyinyi ndo mmeua. Sisi uwezo huu hatuna. Kujifanya tunaenda kukopa hela tuje tukuonyeshe wewe una hela, upande huu sisi hatuna. Ila nyinyi hapo waongo. Lakini kitu kingine, wanaume ni waigizaji sana. Tena sana. Unaweza ukasema umenipenda, utanipa mapenzi yote, mpaka mtoto wa kike nitajisahau, utaniigizia. Yaani unajua kuigiza, yaani mnajua kuvaa karata za kuigiza. Utaigiza kama ndo nishapata mme, utanifanya mimi nijifanye kama marahika, utaanza kusema unanivisha pete, utanienda kutambulika mpaka kwa wazazi wangu, lakini mwisho wa siku unaweza ukaniacha. Unaniacha tena vizuri. Yaani umeweza kuficha, yani umeweza kuficha makucha yako, mimi nikakuona kama nimeshapata mme, mpaka tunafika kwa wazazi, mpaka tunaveshana pete. Mwisho wa siku kuna watu Aisha hai kuachwa kwa dada, Aisha kuachwa kanisani siku ya ndoa, mwanaume anamwambia hapana. Kwa hiyo ni waigizaji wazuri na ni wajanja tena vizuri, yani ni sana. Alafu kitu kingine nyinyi wakaka mlichokuwa nacho cha uongo, mnaweza mkatuweka hapo mimi na mke mwenzangu hapo, ukanitambulisha tu huyu wifi yako, afu wewe huyu wifi yako. Yaani sisi wale wanawake sasa tunajiona hey, mimi wifi yake na wewe utasema mimi wifi yake. Yaani una uwezo mzuri wa kutuweka hapa pamoja na ukatudanganya wote tukatoka pale tusijuane kama mtu na mke mwenzake. Uwezo huo sisi ndo hatuna kabisa, ila nyinyi uwezo huo umebarikiwa wa uongo, yani uongo ulio kisiri, yani ni waongo kiasi kwamba hii dunia simama nishuke. Wanaume waongo hatari. Lakini uongo wenu mwingine sasa, mnaweza mkamzalisha mtu afu mkajifanya mnakataa. Yaani sikia, si mtoto wangu yule, yule si mtoto wangu yule. Alafu mwisho siku mimi nakuja kujua na kuuliza, unaikana damu yako. Yaani ujasiri wa kukana damu yenu tu kwanza huo. Nyinyi ni waongo too much. Uongo mwingine wanaume mkubwa mkubwa, ujambazi, kujifanyisha wana hela kati ya wana hela wanaume. Yaani wanaume uongo mwingine wanaume kujifanyisha mna hela. Yaani utakuta kama mtu akana mbele hakana nyuma, lakini utasikia tu hey, Bakhresa yule ndikuga pale, kuna mjomba wangu anafanya kazi pale kwenye ile kampuni ya Bakhresa. Yaani mimi mwenyewe niko pale, ni bilionea mimi. Kujifanyisha mnakaa mnafanyaga kazi. Yaani wanaume wengi utasikia mimi usalama. Yaani kutudanganyaga nyinyi usalama. Mnaweza. Yaani tunadanganywa mpaka wenyewe tunaingia kweli laini. Uongo mwingine kujifanya nyinyi hamjaoa. Tena huo ndio uongo mkubwa. Kijana ashaoa, ana mke wake, lakini hapo kwa approach utasikia mimi sina mke kabisa. Yaani sijaoa. Mimi nitakuoa we mama. Utakufa na mimi, nitakufa na wewe. Utanipa maneno, utanipa maneno mpaka nitaingia. Siku sasa ikija kajulikana umeoa, Unaloa kama umenyeshewa na mvua ya siku mbili. Unajua sasa nisingekwambia ukweli ungeniacha. Yaani nyinyi ni waoga, yaani nyinyi ni waongo afu ni waoga vile vile. Kwa sababu ungeniambia ukweli ningekuachaje? Uongo huo ndio umekithiri sana wa kutudanganyaga mjaoa. Mkienda ofisini pete za ndoa mnaficha kwenye viwareti vyenu, afu vidole viko hivyo, afu nasema sijaoa. Kumbe ushaoa, ushakuwa na familia. Huo uongo ndio umejaa. Uongo mwingine kutudanganyaga zawadi hewa. Yaani hiyo hii wanaume Mungu anaona. Ui, mtudanganyaga. Mtoto mzuri nitakununulia gari, mtoto mzuri sijui sasa hivi kuna 500,000 na singoja hapa, zikiingia tu nitakupa. Wanaume Mungu anawaona. Vizawadi vyenu mnavyotudanganyaga vya ajabu hamtugawii. Mwisho wa siku tu mnataka tukawape. Basi tukiondoka hapa utasikia mtoto mzuri sasa nitakupigia nitakupa ile zawadi yako. Miaka inapita hiyo zawadi yenyewe hamtoi. Wanaume ni waongo. Nyinyi acheni uongo huo, huo ni uongo. Yaani nusu ya ujambazi. Maana kama mimi nishaitengeneza akili yangu, najua napata pesa, najua sasa hivi nanunua gari, kumbe huna hata 100 mfukoni, hautaki kujishusha. Lakini kitu kingine ambacho sasa hivi kimeibuka sana wa uongo wa wanaume. Kila mwanaume sasa hivi anakuambia yeye ni traffic. Sikia, sasa hawa, yaani ukibahatika kupata mwanaume mwenye gari, stori za kwenye humo gari baadhi yao utasikia. Yaani sasa tukikutana na traffic, utasikia sasa hawa trafiki nitaenda kwa ripoti. Ukimuuliza vipi, anakuambia mimi ndo mkubwa wao matrafiki wote. Nyinyi wanaume ni waongo. Yaani mnapenda kujikweza. Yaani ni waongo kweli kweli. Yaani nyinyi tukisema tu dunia hii viumbe waongo wanachukuliwa, wa kwanza wanaume, watabebwa wengi. Unajua kubebwa wengi. Kitu kingine mnatudanganyaga, acha tu shule, mimi nitakuoa. Uongo nyie. Mmejifunza wapi? Katoto kake kana niache, acha. Una, yani acha. Mimi nakuoa. Mimi nina maisha. Mimi sijui kilienda, mimi kilirudi. Kumbe unangoja ugali wa shikamoo kwa mamako. Alafu mwisho wa siku ujifanye, acha shule. Mimi naacha shule, unanipa mimba, huhudumii. Wanaume waongo. Mwanaume anaweza kukwambia zaa, alafu akakukimbia. Sio watu wa kuamini hao viumbe kabisa. Yaani kabisa. Yaani sio mtu wa kusema tunakaa namtegemea mwanaume, sifanyi kazi. Hawa viumbe hawaaminiki, muda wote wanabadilika. Yaani tu, yaani wenyewe wana nyakati za jua. Jua sinaona mchana linawaka, usiku giza, asubuhi kuna ubaridi, ndio na wanaume wako hivyo hivyo. Sasa hivi utamkuta anacheka, baadaye utamkuta yani aeleweki mambo yake. Kwa hiyo wanaume ni viumbe waongo sana. Lakini kitandani, wanaume waongo anasikia vua basi, vua, sifanyi sana, nafanya kidogo tu, naingiza kakichwa, kakichwa. Yaani anapokasisitiza, utasikia kakichwa tu. Yaani ni kidogo. Unashangaa mtu kaingia mzima na miguu yake kapeleka. Alafu alikudanganya kakichwa. Yaani wanaume ni waongo. Mimi siwaaminiki nyinyi viumbe kabisa. Alafu kuna ile tabia nyingine tusikia njoo ufanye lolote. Yaani mtu anakusema mbona sikia mimi naumwa, njoo sikufanyi chochote. Mimi sikufanyi chochote. Njoo tu nikubembeleze. Ukifika unakuta mtu sikia sasa si uvue kidogo, vua kidogo. Wanaume wajanja, ukishavuta sikia basi ndio hivyo ka kichwa. Yaani mimi yani juu juu tu, juu juu. Ukiruhusu hiyo juu juu, inashangaa imepenya hiyo. Hao ndo viumbe wanaume. Wanaume ni waongo, wanaume wajanja, wanaume walaghai, wanaume hadi kwenye mapenzi tunaitaga wezi wa mapenzi. Yaani wanaweza kukuibia mpaka mwenyewe ukashangaa, hivi nimeibiwa kweli? Unajitafuta. Hivi nimeibiwa? Kumbe yaani ni ujanja wao hawa watu. Unaona hivyo hawashindi wakiamua. Wakiamua kukuiba, wanakuiba. Yaani hawana, yaani wana mbinu nyingi za kuiba. Kwa hiyo hawa watu ni waongo sana. Sasa wewe unaonaje? Mimi ni akili zangu zimeona mwanaume ndo amezidi uongo. Lakini sijui wewe unanitazama, mtazamaji, comment hapo chini niambie kati ya mwanaume na mwanamke nani muongo? Afu toa sababu sasa. Sasa tunasema tu wanawake waongo, uelezi sababu. Wanaume waongo, toa na sababu za kufanya hawa wanaume waonekane waongo sana au wanawake waonekane waongo sana. Wanaume waongo nasikia vua basi, vua, sifanyi sana, nafanya kidogo tu, naingiza kakichwa, kakichwa. Yaani anapokasisitiza, utasikia kakichwa tu. Yaani ni kidogo. Unashangaa mtu kaingia mzima na miguu yake kapeleka. Alafu alikudanganya kakichwa. Yaani wanaume ni waongo. Mimi siwaaminiki nyinyi viumbe kabisa. Alafu kuna ile tabia nyingine tusikia njoo ufanye lolote. Yaani mtu anakusema mbona sikia mimi naumwa, njoo sikufanyi chochote. Mimi sikufanyi chochote. Njoo tu nikubembeleze. Ukifika unakuta mtu sikia sasa si uvue kidogo, vua kidogo. Wanaume wajanja, ukishavuta sikia basi ndio hivyo ka kichwa. Yaani mimi yani juu juu tu, juu juu.
Ukiruhusu hiyo juu juu, inashangaa imepenya hiyo. Hao ndo viumbe wanaume. Wanaume ni waongo, wanaume wajanja, wanaume walaghai, wanaume hadi kwenye mapenzi tunaitaga wezi wa mapenzi. Yaani wanaweza kukuibia mpaka mwenyewe ukashangaa, hivi nimeibiwa kweli? Unajitafuta. Hivi nimeibiwa? Kumbe yaani ni ujanja wao hawa watu. Vione hivyo hawashindi wakiamua. Mimi naitwa Baby Mama. Asante sana kwa kuniangalia. Instagram natumia Leonia Mama, Facebook pia Leonia Mama. Nakupenda kama wewe unavyonipenda. Bye. Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.